Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wapenzi wafuatiliaji wa Tamtam TV, karibuni sana sana sana, maana niliwamisi sana. Karibuni tena kwa mada yetu nyingine. Mada yetu ya leo inahusu ukimfumania mwanamume wako na mwanamke mwingine ufanyeje? Watazamaji, naomba mnisikilize hapo. Ukimfumania mume wako na mwanamke mwingine, tunakuwa na pressure sana. Tunakuwa yani tunapapala papala sana. Naomba mnisikilize hapo, mtege masikio yenu, mnisikilize. Wanaume wengi sio waaminifu, ni kweli. Lakini mwanamke kama mwanamke inabidi uwe mbunifu. Pale utapomkuta mume wako ana mwanamke mwingine, yani sio kusimuliwa, yani kumkuta live, naongelea ukimkuta live, iwepo chumbani kwako, iwapo guest, popote umewafumania live, wanafanya kile kitendo. Inapaswa ufanyaje? Mwanamke kama mwanamke mwenye busara, hatumii papala, hatumii maneno mengi, hatumii hasira. Maana wanawake wengi wanaivunja ndoa zao kwa mikono yao. Sasa basi, utapomkuta mume wako yupo na mwanamke mwingine, inabidi sawa, inauma, inauma sana. Inabidi utulize gaziba, utulie. Unaweza ukamkuta, usimfanye kitu chochote, unamshtua tu baba Rashidi. Hata unamsalimia na kumsalimia, jamani za hapa. Kwema kwema, unamsalimia vizuri sana, najua inakuuma, lakini punguza pressure, msalimie vizuri. Unaambia haya, twende nyumbani baba. Na yule pale tu atakuwa ameshachanganyikiwa sana sana. Kachanganyikiwa, yani atakapokuona tu mama ndo umeingia, umewafumania, ni hatari sana. Kwanza mimi nahisi hata nguvu anakuwa ameishiwa. Tena yani ikibidi wewe chukua suruali mveshe, chukua kila kitu kinachotaka kumvesha mveshwe, chukua shati mveshe, mwambie baba tuondoke. Ukifika nyumbani wewe muandalie maji akaoge. Nadhani unaumia hapo. Muandalie maji akaoge, andaa chakula chako hale, wewe baki kimya. Usimuulize chochote kile, wala usimuulize, baki kimya kimya, endelea na mambo yako kama kawaida. Kwanza yule mwanamume atashangaa, huyu mwanamke ana ujasiri gani? Au huyu mwanamume ana ujasiri gani? Hiyo mada naongelea kwa upande zote mbili, upande wa baba na wa mama. Mwanamume mwenye busara hata kupiga, hata kufanya chochote, atakuacha kama kukuacha. Akirudi nyumbani kama asubuhi anataka kwenda kazini, ataamka atakuachia hela yako hapo mezani, ataondoka, anaenda kazini. Sasa ni mwanamke utakaa unaanza kuwaza, mbona baba Ali, mbona mimi kanifumania? Hajanipiga, hajaniambia kitu chochote, hajanifanya kitu chochote. Kweli nafsi yako lazima itauma, tena itauma sana. Sidhani kama mwanamke mwenye akili zako timamu utaendelea kubaki kwenye ile nyumba. Hapana. Hapana. Yaani mwanamume kabisa akakufumania kama kukufumania guest. Alafu kakwambia tu mke wangu twende nyumbani au mume wangu twende nyumbani. Sidhani kama hiyo nyumba itakuwa ina amani. Na hela ya kula nakuachia. Au wewe mwanamke maji umemwandalia mmeo kaoge. Yaani mimi nadhani hapa mwanamke kama ndo umekufumaniwa, mwanamke kama mwanamke utaanza kukusanya vilago vyako mwenyewe, hujafukuzwa, hujafanya kitu chochote. Yaani hujafukuzwa, hujafanya kitu chochote. Naomba niwape mfano mmoja ambao nimeuona mwenyewe live. Alikuwa mdada mmoja na mume wake, ana pesa sana, tena nyingi nyingi. Ana mfanyakazi wa kiume na wa kike. Baba akatoka anaenda kazini kila siku asubuhi anaenda kazini. Aka baba mmoja, yani huyo baba hata nikiwasimulia ni muuza mboga. Anapita mboga mboga mboga. Yule mama kila siku ananunua ananunua. Siku ya siku kumbe wakatongozana. Walivyotongozana, yule mama kukubali. Kukubali tayari. Sasa yule mkaka alikuwa anaishi ghetto. Yaani tuseme hata bora angekuwa amepanga ghetto kwa masela. Maana ghetto mnajua kwa masela. Yule mama akawa anatoka nyumbani kwake ni kuzuri, kila kitu, gari, kila kitu anacho. Anaenda kwa yule msela analala siku ya kwanza. Yaani ilipita kama miezi kama miwili mume wake bila kujua. Lakini dada kazi anajua hiyo story, lakini akawa anaogopa kumwambia shemeji mtu. Anasema nikimwambia nitashisha ndoa za watu. Sasa yule wasela kumbe ile mchongo anaujua. Akampigia simu.
Bro, uko wapi? Nipo kazini. Mke wako yuko wapi? Yupo nyumbani. Yupo nyumbani kweli kabisa Kuna nini? Naambia hamna. Kazini unatoka saa ngapi? Akasema natoka saa 12. Ukitoka naomba unitafute. Haya. Kweli yule mdada akafanya mambo yake kama kawaida yake, akarudi nyumbani. Yule mkaka na yani anapika hadi chakula anampa yule lake wa nje ambao ni muuza mboga. Basi yule kaka alivyotoka kazini kweli kamfuata yule kaka. Alivyofuata yule kaka, yule kaka anamhadisia, ambia naomba kesho au siku yoyote nitakapokupigia simu kuna kitu kinatokea hapo kwako. Hivi moja mbili kwa mke wako kuna mtu anatembea naye. Lakini siwezi kukuambia kwa mdomo. Naomba siku hiyo issue itakapotokea nikupigie simu uje nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Yule kaka akasema kweli kweli, lakini hakuweza kumwamini, akajua mke wake ni mwaminifu, mwaminifu sana. Kweli haikuchukua muda, siku ya pili. Siku ya pili kweli yule mdada akashazoea. Kahangaika hangaika pale, wanawake mnavyotujua wenyewe, kujipodoa kila kitu tayari, akaenda. Kufika pale akaendelea na mchezo wao. Yule mume wake akampigia simu. Bro, uko wapi? Nipo kazini. Naomba toka sasa hivi njoo. Kweli yule kaka akaja. Paki sehemu fulani, njoo taratibu, akawa na gari yule mkaka. Njoo taratibu taratibu, kweli akawa anakuja taratibu. Yule mdada yupo kule geto na yule mkaka wanafanya mambo yao. Kaja na gari, kaja na gari, akamwambia paki hapo. Umeshapaki haya. Njoo taratibu, hii nyumba unaiona, njoo hapa. Yule mkaka alichokifanya, kafika pale ngo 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 ngo. Akafungulia mlango. Sasa yule mkaka akajua ni masela wazie, naye mambo yani pale alikuwa masela anajua kwamba mtu fulani anamchukua mke wa mtu fulani. Basi kufungua mlango ama akakuta kama alivyozaliwa. Yule mkaka alikuwa jasiri. Wanaume naomba mnisikilize, huo ujasiri unasaidia sana. Alivyoingia tu akakuta kama alivyozaliwa. Yeye pale akasalimia tu za saizi, yule sitaki kumtaja jina. Akaambia tu mama fulani, habari za saizi? Nzuri, naomba funguo nyumbani. Kweli yule mdada akawa anatetemeka sana, yani anatetemeka. Kweli kachukua funguo akampa mume wake. Mume wake kawasha gari, kaondoka nyumbani. Yule mdada anafanyaje? Kweli naye kavaa, maana pale hamna tena kitu kinachoendelea. Kavaa nguo zake, karudi nyumbani. Kufika nyumbani yule baba alikuwa na pressure. Akaenda kuoga. Yule mdada akajifanya anapika sasa, anampikia mume wake. Yule baba akula. Ila akula kaacha mezani, asubuhi huyo kazini. Hakumpiga, hakumfyonza, hakumfanya kitu chochote. Basi yule mkaka akawa ameondoka kazini. Yule mdada kwanza alivyokaa pale nyumbani akawa anawaza, huyu bwana ananiwazia nini? Huyu bwana anataka nifanye nini? Hakupata jibu. Pale yani alivyoamka asubuhi yeye ni kukusanya nguo zake kwa mama yake. Sasa yule baba anarudi usiku, kufika usiku kagonga, mfanyakazi kafungulia mlango, kuingia ndani anamuuliza dada, dadako yuko wapi? Dada kazi. Dada yuko wapi? Dada sijui. Kumbe kashaenda kwa wazazi wake. Apiga simu kule kwa wakwe. Jamani mwenzangu yupo huko eh. Kwa nini mbona katoka bila kuaga? Sisi hatuelewi. Basi mimi kesho nitakuja asubuhi. Nikitoka kazi ni kesho nitakuja nikitoka kazini. Basi yule baba siku ya pili yake sasa akanunua kila mazagazaga yani ya kupeleka nyumbani, yani kwa wakwe sasa. Kanunua kila kitu unachojua, kila kitu kajaza kwenye buti. Kufika pale wale wako wakampokea mkwe wao. Wakasalimiana vizuri, wakacheka, wakaongea, akaandaliwa chakula, yule baba akala. Yaani akawa hana pressure kabisa. Sasa akawa anauliza mke wangu yuko wapi? Akasema mke wako yupo ndani. Mbona hatoki? Akasema sisi hatujui kwa umemfanya nini. Anambia mimi sijamfanya kitu mke wangu, nashangaa tu nyumbani katoka. Basi yule mkaka akasema mimi namtaka mke wangu. Yule mwanamke alipoenda kuambia bwana unaitwa, yule mwanamke kule analia. Unalilia nini? Hataki kuongea. Unalilia nini? Baadaye kabisa ndio ingebidi aseme mimi kweli mume wangu kanifumania. Ndio wale wazazi pale kushangaa. Kumbe mtoto wetu alifumaniwa. Na alipofika pale kuongea chochote. Haya, kumuuliza baba, kwa hiyo unafanyaje? Mke wako analia, hataki kuja hapa. Anasema kwamba umemfumania. Yule mkaka akasema mimi namtaka mke wangu, maana mimi sijamfanya kitu chochote na bado nampenda. Basi Yule mkaka mdada akaja pale akapiga magoti akalia akagalagala. Basi yule mkaka akasema, unakijua ulichokifanya kosa, kumbe unalijua ulicholifanya. Mimi lakini bado nakupenda, ni mke wangu. Akambeba pale, wale wazazi wakaomba msamaha pale, wakahangaika hali na mali, lakini baba alikuwa hana pressure, akawa na amani zake tele. Basi akambeba mke wake akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani, yule mwanamke kule alikuwa hana amani, lakini yule baba alikuwa na amani tele. Ndio kwa maana nasema wa baba au wa mama, yani mjifunze kuwa na busara. Sidhani kama yule mkaka mdada aliyokamatwa yule atakuja tena kufanya mambo hayo kamwe, hata kuja kufanya tena. Hata kuja kufanya. Lakini utapomkuta mke wako au mume wako kafanya hivyo, wewe ukiwa na pressure mtagombana, sio na nini, talaka, sio na nini, nini na nini, inakuwa haisaidii. Mtaacha watoto wanahangaika. Mtaacha watoto wanahangaika, mmeshafanya mambo mengi mengi mengi. Saizi pengine mkae kweli mwanamke alifanya sio kitu cha busara kwenda huko, lakini mwanaume jinsi alivyokuwa na ujasiri ndio na kama nasemaje, ndugu watazamaji, hata kuja tena kurudia. Hapo ni fundisho kubwa sana kwa baba na kwa mama. Msiwe na hasira mkimkuta mke zenu mara mnaanza kupiga nini, kwanza mnajiaibisha. Mnapata aibu, ni kila mmoja anakuwa anajua wamekamata na ugoni sijui nini na nini nini na nini. Na nyinyi wa baba ndio hivyo hivyo. Sio mama tu anayefanya hivi, na nyinyi wa baba ndio hivyo. Mkikamatwa ugoni au mkiwakamata wake zenu ugoni, sio tu moja kwa moja ni talaka. Haipendezi. Sio kwamba nafundisha mfanye hivyo, hapana. Nafundisha kwamba mkiwakuta waume zenu au wake zenu kwenye sehemu ya utatanishi, msiwe na hasira, msipaniki, msitie aibu mkajaza watu. Lazima muwe na nani na ubunifu wa kusema kwamba nikifanya hivi watanioneje? Kwanza utamwaibisha mke wako. Kwanza hata mwenyewe utajiaibisha kwamba huku ndani kwa simtoshelezi, au mume wangu mimi alikuwa anitoshelezi. Mnakuwa mnajiaibisha. Kwa hiyo yule mwanamke hadi hapo sasa ninavyowaambia, heshima na adabu. Kwanza mimi nahisi yani mume wake anampenda, yani anampenda, anampenda, anampenda. Sijui hata kama yale mambo atakuja arudie tena. Sidhani kama atakuja arudie. Wafuatiliaji, nasema asante sana kwa mada yetu ya leo. Naomba jamani mfuatilie hii mada, msipuuzie. Mkifuatilia mtaona faida yake. Bye.
Usisahau kusubscribe, like na comment.